Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, tunapenda leo kuzungumza kidogo masuala mbalimbali ya afya ya mwanadamu ambayo imekuwa kwa kweli baadhi ya watu wenye kujua na wasiojua imefikia sehemu wanazirusha roho za wanadamu. Leo nitazungumzia masuala tu ya nguvu za kiume. Swala la nguvu za kiume, ndugu zanguni, hebu naomba leo mnisikilize na mjaribu kuwa dhahiri, msisikilize lakini mkawa ni watu ambao nisikilizeni kwa umakini, mtapata faida. Swala hili la dawa ya nguvu za kiume, kwanza nataka nieleweke, hakuna duniani dawa ya nguvu za kiume. Duniani haipo, mtapoteza muda na mtadanganyana wenyewe akili zenu. Hakuna duniani swala la nguvu za kiume. Hilo la kwanza. Swala la pili, maumbile anayoumba Mungu, kila mmoja anampa Mungu kutokana na yeye Mungu alivyotaka. Nitaanza na swala la kibamia. Watu wengi sana, unajua Watanzania sisi tuna matatizo. Watu wengi sana tumekuwa tunawatisha watu kwenye kibamia. Kibamia ina maana ni uume mdogo. Jamani, mtu anakuambia nina dawa ya kuongeza uume, nina dawa ya kuondoa kibamia ukawa na uume mkubwa. Nani kakudanganya brother kama dawa hiyo iko? Tupunguze mambo ya kuwavurugia. Unajua unaweza kumvurugia hata mwenzako nyumba. Yaani swala kumwambia mtu mimi naongeza urefu mtu. Sababu hata katika maisha kuna watu Mungu kaomba mbilikimo. Hivi unaweza kumuongeza mtu akawa mrefu kwa dawa? Sasa kwa nini useme unaweza kuongeza uume wa mtu akawa mrefu? Unawezaje kusema unaweza ukamfanya mtu kikatoka kibamia? Ila kuna maradhi yanayosababisha labda mtu awe na kibamia. Tena ni maradhi gani yanayofanya mtu hivyo? Mtu yule kama ana tatizo la kupungukiwa, kushindwa kufanya tendo la ndoa. Sio nguvu za kushindwa kufanya tendo la ndoa. Mfano, na watu wengi mnafikiri jamani, sisi Afrika tuna matatizo sana. Na matatizo yetu tunapenda sana stori za kudanganyana. Watanzania hasa Waafrika, vichwa vyetu mimi nafikiri tuna matatizo sana. Wallahi bilahi. Kwa nini tuna matatizo? Kuna kipindi kuna babu mmoja pale ni Mnyakyusa mwenzangu Loliondo alisema yeye ana dawa. Dawa hiyo hiyo moja, mwenye ukimwi, mwenye kansa, mwenye sukari, mwenye nini, hiyo hiyo kunyweni. Watu walitoka majumbani wakatoa drip hospitalini wakaenda Loliondo. Watu wamekufa pale, wamekufa vibaya mno. Yaani kuona kwamba Waafrika vichwa vyetu, uwezo wetu wa kufikiri ni mdogo sana. Sasa wale wajuzi wanatumia ujinga wetu kujinufaisha. Yaani mtu hataki kumwambia ukweli. Hataki. Kuna jamaa yangu mmoja amepoteza maisha kwa ujinga tu. Tena ni ujinga tu. Mimi nimwambia unakufa ni mjinga. Huyu bwana alioa mke bila kufanya vipimo. Kumbe yule mwanamke ameathirika. Bahati mbaya ndugu yangu akaupata ule ukimwi. Huyu bwana alipopata ule ukimwi, siku moja mimi natoka Juba, Sudan, Southern Sudan, nimepitia Kampala, nilipanda Scandinavia wakati ule, nikatokea Nairobi, nikaja moja kwa moja mpaka Arusha. Arusha nikashuka, nikamkuta amekonda sana, kachoka sana. Nikamwambia bwana, bahati nzuri tu kwa Arusha, twende KCMC, mimi nikuescort, nitakutolea gharama yote ili tukajua afya yako. Yule bwana alikata kata kata. Tayari kwenye makwapa alikuwa ameshaanza kupata majipu, tayari anakohoa, ukimwangalia amedhofu, nywele kama vile pamba, akakataa. Yaani anajilazimisha kwamba yeye ni mzima. Nikamwambia brother, kwa nini usijue tatizo tukakabiliana na tatizo kuliko kujifariji? Alikataa. Nikaona hapana, nimwache. Nimefika Dar, nimekaa siku tatu, nasikia ananipigia sasa, bwana nimekuja Dar, nimetupwa hapa stendi, njoo nisaidie. Na kwenda pale Magomeni namkuta amelala kwenye stendi ya daladala, hawezi kuinuka. Na kueleza Waafrika tulivyo. Nikampeleka kwa sister wake. Anafika kwa sister wake, yule bwana akawa hoi sana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapigiwa simu, bwana amelazwa hospitali. Na kwenda hospitali, daktari ananiambia bwana tumemchukua damu huyu ndugu yako. Nikamwambia ndugu yangu. Akaambia nakuibia siri, ndugu yako ameshaathirika. Sasa nataka nifanye counseling, nimpe dawa. Daktari anaanza kumueleza, bado anakataa. Mimi sikuathirika, mimi mzima, wewe usiniletee mambo bwana. Daktari akataka kuchukia mwache, nikamwambia hapana, hapana. Daktari, huyu mtu ameshaathirika kisaikolojia. Baadaye wakamfanyia counseling ndugu zake, akakubali, na bahati mbaya akakutwa na TB imeshamtafuna. Akapewa dawa za TB na dawa za HIV akaanzishwa.
Yule bwana anakwenda nyumbani, amekaa wiki mbili akafa. Anakuja kukubali kunywa dawa is too late. Sasa hivi ndivyo tulivyo Waafrika, wengi ni watu wa ajabu. Mwafrika hataki kumwambia ukweli, anataka umdanganye danganye. Yaani anadanganya hata mawazo yake, anadanganya hata, anahatarisha hata usalama wake kwa uongo. Mfano swala hili la nguvu za kiume imekuwa kama yani kila mtu akisimama kwamba ana dawa nguvu za kiume, kwa sababu ni jambo ambalo limekalia sehemu nzuri, kila mmoja analihitaji. Unapomwambia mtu utampa dawa ya kuongeza uume, eti anakibamia. Na kuna wanawake wengine wana viini, yani wana, nitumie sijui lugha gani? Ndugu kameramani, sijui nitumie lugha gani hapo? Yani wana kina, au sio kameramani? Wana kina kifupi. Wako wanawake wengine wana kina kirefu. Samahani ashakumichi matusi, hili ni darsa. Kuna wanawake wana kina kifupi, kuna wanawake wana kina kirefu, au nao utaongeza kina kirefu au utawapunguza kina. Kuna wanaume wana zakari kubwa zimepita kiwango ambao ni kero, na kuna wanaume wana zakari za kawaida, na kuna wanaume wana zakari ndogo. Mungu kawaumba hivyo kutokana na maumbile yao. Sasa huyu naye utasemaje? Sasa kuna maradhi yanayopelekea mtu anakuwa na kibamia, yani ule uume unarudi, ni maradhi ikiwemo mshipa wa ngiri enia, unaweza ukauvuta uume ukarudi ndani. Sasa uwezi kumpa dawa eti ya kuongeza uume, mpe dawa ya kutibu ngiri kilichosababisha. Yaani ni sawa na gari ni sawa na gari, unaisikia gari inachoma sindaedi au gari inachemsha, badala ya kudili na tukio kwa nini imechemsha, wewe unakwenda kudili kuongeza maji tu basi ndio umeona dawa. Dili na tatizo. Sasa hapo unapompa dawa ya kuongeza uume ni uongo na mdanganya. Hapa dawa katibu kilichosababisha masturbation ambayo ni punyeto. Masturbation watu wengi wanaifanya, hasa vijana, na mimi nawashangaa. Wengi wanaifanya. Ni kitu kibaya sana, kifai. Ile masturbation unapochua ule uume wako ili utoe sperms, huu mkono wako Mungu ameuumba kwa ajili ya shughuli tu za kazi ya mikono, sio kwa ajili ya kuchua uume. Uume umeumbiwa uingie kwenye utupu wa mwanamke. Ile utupu wa mwanamke ni sehemu laini na uume ni kiumbe laini. Kwa ule msuguano wa uume na uke ndio unafanya wewe unatoa sperms. Sasa unapotumia mkono, ina maana unaenda kuathiri mishipa ya uume wako. Ukiathiri mishipa ya uume, tayari ule uume unapoteza nguvu, unalegea. Hata unapotaka kufanya tendo la ndoa unakuwa na hamu, lakini uume hauchukui maamuzi. Hilo ndio sababu. Ima kukosa nguvu za kiume, kuna mambo yanasababisha. Mfano, ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na gauti, ukiwa na tezi dume, ukiwa na vidonda vya tumbo, ukiwa na msongo wa mawazo, ukiwa huli chakula kinachotakiwa, haya mambo yanaua, yanasababisha mtu anashindwa kufanya tendo la ndoa, yanatoa hisia ya tendo la ndoa, unakosa hisia na uume wako unakosa nguvu. Ni maradhi hatarishi. Sasa mtu ana maradhi haya, wewe unamwambia umpe dawa ya nguvu za kiume. Haya, hiyo dawa unampa inaenda kufanya kazi gani? Ni sawa na mgonjwa anakwambia daktari, mimi na malaria, najisikia homa, unampa dawa ya malaria. Kwani kila homa ni malaria? Hapa nitakiwa daktari ufanye. Kwa hiyo hapo, ndugu zanguni, sisemi kwamba mimi najua sana kutibu. Hapa mimi nazungumzia kitaalamu. Hapo tunafeli sana, hata kwa mawazo ya mtu wa darasa la pili tunaonekana kwamba ni watu tunaozungumzia tiba bila kufanya utafiti wa kitabibu. Ama swala lingine linaweza kuathiri mwanaume akashindwa kufanya tendo la ndoa. Anaweza kuwa mwanaume ni mzima, ni mzima kabisa, lakini mwanamke anaweza kumsababisha mwanaume akashindwa kufanya tendo la ndoa. Mwanamke mchafu, mwanamke mchafu, mdomo unatoa harufu, mwanamke kupiga mswaki hajui, anapitisha tu mswaki, akija akikusogeza hivi uso, mdomo unanuka kama amebumba nyama iliyooza. Mwanamke hajui kujiandaa, akiinua kwapa hivi utafikiri utumbo wa nyama. Mwanamke hajui kujiandaa sehemu zake za ikulu, kumekaa kama kuna kichaka cha moto cha majani. Mwanaume hajui kujisafisha, mwanamke anatoa harufu mwili wake wote. Hivi kwa akili hiyo mwanaume anaweza akapata hamu na hisia kukusogelea? Ndio ile mtu anakuambia bwana, nikiwa kwa mke wangu mimi nashindwa, nikienda kuzini naweza kuzini. Jiulize mke wako ana madhaifu gani, na wewe mwanamke jiandae wakati utakufanya tendo la ndoa na mumeo. Tunakuja kwenye maumbile. Maumbile, ndugu zangu watazamaji, Kila mmoja ana maumbile yake na nguvu zake kutokana na Mungu alivyomuumba. Tusitake kuwadanganya watu. Maumbile haya yanakuja vipi? Hata katika nguvu hizi za kupigana, hatuwezi kuwa sawa. Nguvu zangu za kupigana mimi sio sawa za huyu, sio sawa za yule. Mimi naweza kuwa kila anayekuja nampiga na uwezo wangu, mshipa wa ngumi, nikikutandika ngumi moja unakwenda chini. Kuna mtu hana mshipa. Kuna wanaume wengine wanapigwa na wake zao ndani, chapo kabisa makofi. Ni maumbile tu. Na kuna wanaume wengine ni waoga. Mtu anakuja kugonga mlango usiku, anaambia mke wake kafungue wewe, badala yeye kwenda kufungua. Yaani yale ni maumbile tu. Na ndivyo hata ilivyokuwa kwenye tendo la ndoa. Hata wanawake wako hivyo. Kuna mwanamke anataka kila siku afanyiwe tendo la ndoa, labda akiwa kwenye siku zake. Na tena ukimfanyia umfanyie kweli, uingie mara tatu, ucheze goli tatu mpaka nne. Kuna wanawake wengine anaweza akakuwa tendo la ndoa anashiriki kwa wiki mara hii, tena unafanya mara moja tu kachoka, akirudia mara ya pili unamlazimisha, ni kero. Kuna wanaume wengine anataka kila siku, ana nguvu za hatari kila siku, na akipanda amepanda, kushuka shughuli. Wako wanaume wa namna hiyo, kushuka shughuli, hawezi kushuka. Na wako wanaume wengine akifanya hana ugonjwa, akifanya tu leo tendo la ndoa anaweza akakaa mpaka siku tatu siku nne, ndio anatamani, yuko busy tu na mambo yake. Sasa tusichukulie advantage hii tukawa tunavunja hata ndoa za watu, tunawakatisha tamaa watu, tunawatia msononeko tu. Mtu anakuwa anasononeka, mimi siwezi bwana tendo la ndoa, wenzangu wanaenjoy. Kumbe ni maumbile Mungu aliyomuumbia, au kuna kitu kinamfanya anashindwa kufanya tendo la ndoa. Mfano, kuna jamaa yangu moja, nilikuwa nchi moja, sitaki kuitaja na simtaji ni nani, naeleza kama mawaidha watu wajue. Yule jamaa yangu alikuja kuleta mashtaka mke wake, akaniambia, shekhe, mimi mume wangu nataka niombe talaka niache. Nikamuuliza kwa nini uache? Na mume wake ana fedha, ana maduka makubwa ya spare za magari, ana gari za kutembelea, ana nyumba nzuri full AC, anakula mke na kusaza. Mwanamke akasema, shekhe, nimechoka. Mume wangu akiamka asubuhi anakoga na kunywa chai, anakwenda kazini. Ikifika saa 7 mume wangu anarudi, anakula chakula, akishakula tu ananiita chumbani, ananishughulikia, anacheza goli mbili, anafunga magoli mawili, anaondoka. Na hayo magoli mawili akipanda kuanza kushughulika nayo masaa karibuni mawili, ananiacha tabani. Anakwenda tena dukani kwake au ofisini kwake. Akirudi isha, akishakula tu tunaingia uwanjani, nafungwa magoli matatu, analala. Alfajiri akianza kuondoka ananifunga goli moja, magoli manne kila siku. Na mwanaume ana maumbile makubwa. Mwanamke ananiambia, wallahi alifunguka mwanamke. Nikamwambia tulia mama. Nikamwita mwanaume, bwana mke wako kadha kadha kadha. Kweli? Akasema naam sheikh, mimi Mungu kanijalia fedha ninayo, habari kubwa huku chini imekubali, na nguvu za kushughulika ninazo, na unavyoona bado kijana mimi, na kijana mtu wa dini, hamsa salawati. Nikamwambia hapana, ongeza mke. Kweli sheikh? Nikamwambia ongeza mke, Mungu amekupa riziki na nguvu nazo. Nikamwita mke, mama unasemaje? Akasema hata kesho kaongeza. Mwanaume kaongeza mke, kaoa. Nikamuuliza mama vipi? Akasema la, sasa hivi nastarehe kwenye ndoa yangu, sina wasiwasi. Nikamuuliza kijana vipi? Akasema wallahi na enjoy na starehe sio kawaida. Sasa kuna watu Mungu kawaumba hivyo, hakuna dawa wala nini. Kwa hiyo watu tujue hilo. Nimependa niliseme hili, watu walijue hili, watu walijue. Maradhi yanayoua nguvu za kiume ni hayo. Sasa popote ulipo, kokote uliko, namba zetu za simu ziko hapo juu. Unaweza ukatupigia tukakusaidia, lakini hatuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume, ila tuna dawa ya kuondoa tatizo linalosababisha wewe ushindwe kufanya tendo la ndoa. Hatuna dawa ya kuongeza ukubwa wa uume, ni uongo uliotukuka, ila tuna dawa ya kuweza kurekebisha uume ulioathirika kwa kufanya masturbation. Huu ndio ukweli na huu ndio uhalisia. Maji yetu aliyotumia Nabii Ayubu, maji matukufu yako hapa, ambayo watu wenye maradhi mbalimbali wanaweza wakatumia. Na kama una pressure, una sukari, hebu tupigie simu. Achana na ubishi, acha kujaribu kuchezea uhai wako. Kama una sukari imekumaliza, una pressure, una ugonjwa wa vidonda vya tumbo, Shekhe, una figo zinakusumbua, hebu tupigie simu. Acha akili za kizamani. Kwani kabla ya hao wazungu na watetea watu walikuwa hawaugui figo? Kabla hao wazungu wako wanaokudanganya wako Ulaya huko, watu walikuwa hawaugui visukari au pressure? Miti shamba iliwatibu tu. Sasa miti ipo anayotuelekeza Mwenyezi Mungu, lakini tiba hii jamani sio uchawi, japo kwa hapo chini kwenye YouTube Wakristo baadhi, sio wote, mnakuwa na maneno ya hovyo ya kutokujua elimu hata hamna. Ni maneno ambayo ya mtu wa darasa la kwanza ndio mnajiita mmesoma. Usomi gani huo? Kwani mtu akitumia miti shamba ni mchawi au mshirikina? Hizo dawa mnapewa na wazungu wenu zinatoka wapi? Sio miti shamba? Kwa hiyo mimi nimezungumza leo, niko tayari kushirikiana na Waislamu na wasiokuwa Waislamu popote duniani ili kutoa huduma hii ya maji na dawa itakuwa kusaidia kama una pressure, cholesterol imezidi mwilini, kama una sukari na kupiga, kama una vidonda vya tumbo, ni cheki, mimi nitakusaidia. Usiwe na wasiwasi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utapona. Na wallahi Mungu hashindwi na kitu. Na Mtume amesema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Na Mtume akisema jambo lina ukweli, utalishindwa wewe tu na mimi, lakini Mtume yuko katika haki. Kwa hiyo usianze kuhangaika. Popote ulipo tupo, uwe Afrika, uwe Ulaya, uwe Amerika, tutakuletea paka nyumbani kwako. DHL ipo inazunguka duniani kote. Kwa hiyo nimependa niseme ili tusiwatishe sana watu mpaka mtu akajikuta ana huzuni, akajikuta yeye anakosa amani na faraja kwa sababu ya maneno ya kuwatisha watu. Si jambo zuri. Watu wameumbwa, wengine wana maumbile hivyo hivyo ya vibamia, walizike na maumbile aliyoambia Mungu. Kwa hiyo nataka wewe uume mkubwa wa nini? Wa nini? Mungu amekuumba hivyo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.